Bigi.
Poa
Kofiti.
kabisa.
This call is now being recorded.
Nilikuwa nimekushona na last time tuliongea, nilikuwa nimekuambia uache kunimention kwa nini zako, kunitag kwa nini video zako.
Na ndio maana una record.
Na ndio nakuuliza, pia ulinirecord? Nilikuwa nimekupatia authority ya kuni nini? Ya kuni record, ukapost.
Sasa unajua kwani kuna shida nimefanya?
You use my voice without my consent. You know I can see you.
Ndio nakuuliza saizi kuna makosa, kuna shida imefanyika?
Yeah, now you are using my video again to speak on me negatively. Na mimi wewe unajua kitu vizuri kitu tunafanya, we are exposing these people and I told you the truth the moment we met. Sasa mbona unaenda ukitetea watu? Unajua the way you're talking it shows people the side you are. Unaona? You are not now a blogger. You are the team. Wewe ni timu yao sasa.
Ati?
Are you a blogger?
Na wewe uko upande gani?
Mimi nakuuliza, are you a blogger?
Wewe ukiona,
You are a blogger, right?
wewe ukijijazia, wewe ni blogger.
Now, sasa ni clout unataka, unajua I can see Big, you know I can see you for real.
Wewe ni blogger.
Big, you know I can see you.
Ndo nakuuliza wewe ni blogger.
I'm not a blogger, unasikia?
Unafanya?
I'm not a blogger.
Unafanya?
Wewe endelea kusema hapa unafanya Big, I will see you for real. After Senor DAVE, I'm coming for you.
Haya, tusiu basi, tusiu.
Na nikuhusiu na nani? Nimesema wewe, wacha kusema ati watu wangu. I'm not talking in a group. Unanisikia? I'm talking as individually.
Sawa, sawa, haina noma.
Ongea peke yako Bigi. Tutakosana wewe vibaya man. Wewe ni mluya mjinga man. Acha ujinga.
Haina shida.
Acha pala.
Haina shida.
Na usinimention kwa video zako. Listen. Usinimention kwanza nataka nikurudishie 300 ulinitumia, unasikia? Ati ya charge.
Rudisha. Rudisha sahi.
Na urudi upload my videos.
Rudisha, rudisha, rudisha.
Or else I'll sue you. Wacha tumalizane Senor DAVE. Unadhani mambo inatendeka kwa ground ni mchezo? Endelea.
Sawa, we sawa, we tia bidii kijana.
Acha ujinga bana. And we are coming for you. Just wait and
Tia bidii.
hiyo video uli nini ulimepost na voice yangu, you either re-upload it or I'll sue you. You umenipost kwa nini yako without my consent. Ulinirecord na ukanipost. Why did you do that?
Cheki, fanya hivi.
Who gave you permission to post my audio on your video? Did I
Guys, audio bado inaendelea. Nataka tu nikuendeleshe ucheze, uisikize polepole, uisikize polepole. Mimi nimekosea wapi huyu kijana? Na mniambie ukweli kama kuna mahali popote mimi nimewahi kuja nikaongea tofauti na venye yeye anaelezea na venye yeye ameelewa. Kwa sababu gani? Mimi nashangaa saa hizi Dante ati anani threaten. Nini atanisiu? Inaitwa atanisiu. Anasema atanisiu, anipeleke anistaki, sijui ati nimesema nini, nimefanya nini, nimemharibia jina. Mimi nimemharibia wapi jina? Mimi kitu huwa nafanya, huwa naongea ukweli. Huwa najaribu kumshauri, namwambia fanya hii, fanya hii, fanya hii. Fanya hizi vitu zote. So saizi anasema nini? Ati mimi sijui nafanya nini, namuongelea, nafanya nini? Oh, na we Dante. Mimi si ati naogopa anything, mimi siogopi. Kitu mimi huwa nafanya, I'm doing the right thing. Huwa nakushauri ndugu yangu.
Yo.
Biggie, e call, I'm not recording this call. If you wanna record it at your end, record it. Now, mi nataka nikuulize tu swali moja as a brother, because when you came at my place, I took you like a brother. Hata ulifanya nihame, by the way.
Aha.
I took you as a brother. Unasikia?
Mimi nikafanya ukahama.
Yeah, because ulinionyesha the other after taking you as a brother, nikakuonyesha kuleta hadi kwangu, ukaona kwangu, ulienda ukanibetray.
Juu ya nini?
How? Hao watu wametuita Illuminati. Bigi, mimi ni Illuminati?
Na ndo nakuuliza we si ni content, uko content.
No, mi siko content or whatever.
Juu ngoja, unaona ingekuwa si content, wacha nikuulize, hata sikio nilikuuliza hiyo swali.
The thing is, nisikize vizuri. Unajua hii kitu iko kwa koti.
Ingekuwa si content, ngoja, wacha mambo ya koti. Ingekuwa si content au ungekuwa una post.
Ndio na siwezi achana mambo ya koti because I'm telling you what is there.
Sikwambia achana mambo ya koti, nakwambia kwanza si unisikize.
Now, mi nakuuliza tu swali moja.
Ingekuwa si content, unajua shida yako hutaki kusikia swali nataka kuuliza, unataka wewe nikusikie yako.
Ndio nakuuliza swali moja. Sisi venye tuliitwa Illuminati,
Ngoja usikize yangu juu mimi ndo nimekuanzia. Ngoja nikuulize juu mimi ndo nimekuanzia.
did you talk about it? Mi ndio nimekucall.
Unaona sasa shida yako ni usikizi.
Mi ndio nimekucall. Did you talk about Illuminati thing the wenye walituongelea? Did you talk about it?
Wewe umeongelea?
Ah, mi nakuuliza tu swali. Venye walituita Illuminati, did you talk about it?
Bado.
Haya, mimi venye nimepost video ya kusema mambo ya uchawi. So you have talked about it and you are against me.
Na ndio maana nakuuliza, unajua si unasema mimi nimekuuliza swali rahisi. Uko content ama una expose?
Next post. And I told you that hata kwa hiyo video yenye ulipost, I told you
Haya, so unataka watu wenye unadai walikoniwa wapate justice, ndio?
Hivyo ndio unaona.
Si hivyo ndo sasa hiyo ndo lengo yako, si ndio? So ingekuwa ni hivyo basi ungekuwa unaipost, ungekuwa unafanya mambo yako, wanapata justice yao huko chini ya maji, usipost.
Unajua mimi my mind,
As long as unaipost hiyo ni content. Una get?
Let me ask you. Citizen TV, Citizen TV ikienda kutangaza inakuanga content.
So wewe uko unapiga content.
Ikitangaza kifo cha mtu.
Hiyo ni kutangaza, hiyo si kuexpose.
Ah, okay. Citizen TV ikipost kwa YouTube, Citizen TV iko na YouTube. Ikipostingi kitu matangazo yao inakuanga content.
Hiyo ni matangazo. Unajua tofautisha kitu ya matangazo na expose. Expose ni hiyo unafuatilia mtu mmoja.
Okay.
Unaona?
Let me tell you. Let me tell you.
Ni sawa na mimi ningekuwa napiga content ya kufuatilia mtu mmoja. Hivyo sasa ingekuwa mimi naye nafanya expose.
Now,
Lakini sasa content tu, hii yako ni content.
well, okay, what do we mean by content?
Kwa nini una post kama unataka kuexpose na watu wamekoniwa wapate justice?
So you yeah, so no, nikakuuliza Citizen TV ikipost ikataze kupost kwa sababu inafanya content.
Unaona? Citizen na yako ni tofauti. Una get?
Sasa wewe surely, let me ask you. Kuna mpaka Citizen TV, nataka unisikize vizuri Biggie.
Wewe ni mtu ulikuwa na That's why unaona hata hiyo yako hata ifanani na exposinga ya nani ya Watchdog, sababu Watchdog ana expose different people.
Na mimi nataka unisikize vizuri.
Unaona?
Kwani mimi nimeexpose watu wangapi?
Wewe una focus na mtu mmoja. So na watu hadi watu kadhaa the same wenye uliwafanyia kazi.
Uko sawa kweli?
So meaning wewe uko content una post.
Sababu gani? Huyu kijana mimi nilikuwa naongelea video zao nikichambua. Mimi asiniweke kwa category ya kina Saimo, sijui kina nani hawa wenye wanamuongelelea. Hapana, mimi huwa nachambua nasema hii ni mzuri, hii ni mbaya, hivi na hivi, na kila mtu, na si ati naunga mtu yote mkono. Kwa sababu gani? Mimi nilimuuliza vizuri. Uliniambia wewe mwenyewe ulikuwa kwa Pastor Show, ukakuja kwa sijui Director J, ukakuja ukapatana na Senior Dave, ukakuja ukapatana na nani na Mazuri, umekuja ukapatana sijui na kina nani nani nani, hawa wote ukakuwa na hawa na ukakosana na hawa. What is wrong with you my brother? Ni shida gani iko hapo? Sababu these all people ni channel ya Destiny Helper. Wangekuwa wamekusaidia, wangekuwa wamekuinua, wangekuwa wamefanya nini, wamekusongeza mbele. Lakini badala yake yeye anasema nini? Wewe ni Mluya mjinga. So kama basi mimi ni Mluya mjinga, wacha nikae kwa hiyo part ya Waluya wajinga, kwa sababu kama Waluya werevu ni hao wenye wana expose watu, wenye wanakaa chini wanaanza kuexpose watu, kama hawa ndo Waluya werevu, basi mimi sitaki kukaa kwa hiyo group. Mimi sitaki kukaa kwa hiyo WhatsApp group. Mimi wacha nikae basi hii side nyingine ya watu wajinga. Kitu mimi nitamwambia, unaika msemo huyo inasema aje? Only a foolish ndio anaweza fanya nini? Anaweza tusi a destiny helper. Unaona? Foolish tu ndio anaweza tusi a destiny helper.
Now, na kitu unaongea, unajua nikakuuliza swali moja. Yes, umeniuliza nikakwambia mimi ni expose. Wewe na wewe unafanya nini? Wewe ni blogger? Wewe ni news reporter?
Mimi ni blogger.
Wewe now, wewe blogger. Blogger analemeanga side moja. Anapiganga vita side moja, analemea side nyingine.
Ana analyze.
Now, umeanalyze. Mbona unajiita sisi wakitaka watufanyie hivi?
Wapi nimejiita sisi?
Kwa video yako, listen to it. Bro, listen to yourself man. Hiyo ndio kitu imenikasirisha.
Hapa, oh, na kumbe hata hujasikiliza vizuri.
You know, the first thing,
Nimesema, unajua hapo nimeelezea aje na hujasikiza, ndio nakwambia hujasikiza video basi.
the first thing bro yenye
Nimesema as unaonanga ile unaashiria ni mtu ameongea. Nimesema sisi, mtu alikuwa anaongea. Hata nimeelezea hapo vizuri. Ni Dave anasema sisi hivyo.
Do this, huh?
Kumbe usikiza, wewe hujafuatilia hiyo video vizuri.
Unaona nini? Now, let me ask you a question. Kuna mahali mmeongea na Senior Dave akakwambia ananipeleka kwa polisi.
Senior tujaongea na yeye.
Now, una analyze nini? Ya polisi, ya mimi kupelekwa polisi.
Wewe bado hujajua kumbe kuanalyze. Wewe endelea tu na kuexpose.
Okay, na mimi nakuuliza tu swali. Una analyze nini? Analyze, una analyzing kitu yenye iko imetendeka, mimi na iko kutendeka.
Na sasa story ya polisi story ya polisi umefuata title ama umefuata video?
Kuna mahali ndio nakuuliza story ya polisi.
Nimefuata video na nimekasirishwa na venye umeongea.
Hapana, hiyo umefuata title.
Unaona? That's the first thing. Now, title haina shida.
Hiyo umefuata title.
Title haina shida. Hata mimi kuandika kwangu
Juu hakuna kitu kwa video nimeongelea story ya polisi.
pale nini mambo ya uchawi, I was catching people's attention and you know that.
Wewe unaitwa Dante.
Unasikia?
Wewe unaitwa Dante.
Kwani mimi nani character yangu kwa Senor Dave ilikuwa nini?
Even in that video nimesema sije mention mtu yoyote pale. Wewe unaitwa Dante.
Okay, ukiniuliza naitwa Dante.
Ah, jina yako, saa hii unaitwa Dante.
Character yangu, we bro, nisikize vizuri.
Hata mimi naitwa Dante.
Character yangu ni nini?
Hata mimi naitwa Dante in fact. Maybe nimejiongelea.
Picha yangu makeup ya nini? Kama mimi si Dante, picha yangu makeup ya nini?
Ah, wewe unakachi ma feelings zenye hakuna, wewe endelea kuexpose sawa.
Bro, acha mchezo bwana. Acha mchezo. Picha yangu ni ya nini kama unakataza mimi si Dante? Tafuta Dante wako uweke hapo. Unajua unaendelea tu kunikasirisha bure. And I'll take action, man. Unajua ulichukua voice yangu without my consent. If I'm not Dante, mbona ulichukua voice yangu ukapost without my consent?
Wewe wacha makasiriko, onyesha watu wako umefanya hii na hii. Wacha kustick mahali moja.
Hapana, acha mchezo bana. No, kama wewe ni analyze video.
Ndo nakwambia, cheki, ndo nakwambia aje.
Don't side with people.
Wewe pea watu wako evidence, umefanya hii ukafikia hapa, umeweka hawa ndani.
Kwani mimi naweka watu ndani?
Eh?
You saw I am, you know I'm taking legal actions.
Si unataka kusaidia viewers wako. So kitu yenye unafaa kufanya, kitu yenye shida utaki kusikisha mashauri na kuambia.
Listen to me very carefully. Huwezi nishauri because ushani mess.
Kitu yenye inafaa kufanya wewe ni ufanye aje, uonyeshe hiyo sasa ingekuwa
Huwezi nishauri, ungenipigia simu, BIGY TV ungenipigia simu, uniambie directly. Unaona? Nataka kuanalyze video yako.
hiyo ingekuwa ni sawa. Ngoja ngoja, hiyo ingekuwa ni sawa na venye nyinyi mnapangana, yenye sijui unapanga hao watu watoe nini, watoe evidence zao, waseme oh, tulikuwa tunalipwa.
Unajua siwezi ngoja. Doreen,
Hiyo hatujui. Sasa hiyo ni nyinyi mnapangana venye unawapigia ukiwaambia. Unaona, mimi siwezi panga mtu ndo nimpigie simu.
now Doreen huwa ananipigia simu anasema nimeona mimi ni blogger. Can I analyze your video?
Si unaona sasa nyinyi
Because you can take part of my video and post at your place na nikubalie, do it.
ndo
If you are analyzer, huwa he doesn't lie on either side. Huwa ana analyze video. Look at Doreen venye sijai gombana na Doreen, ananiongelea.
Sasa unaona hiyo kitu unanifundisha ndio unaweza fanya vizuri kwa channel yako pia.
No, I'm not an analyzer. What you are doing is not analyzing. Unasikia? Now, do this.
Wewe ni
Stop using my character and stop using my name. Tafadhali.
so wewe ni wa kuexpose.
Hiyo nakuomba. Sawa? Stop using my character.
Wewe sasa wewe ni wa kuexpose, ndio?
Umeexpose nani?
Si ndio sasa
Unaniongelea ujinga, unaongelea vitu haziko.
nasema wewe ndo wa kuexpose. Sasa basi ni expose venye unasema nalalia side moja, tafuta ukweli ukuje useme sasa huyu jamaa analalia huku juu ya hii.
Siwezi kuexpose, I'll sue you. I'll sue you, bro. Wacha tumalizane na Senor Dave bro, I promise you ukiendelea hivi, I'm going to even take action. By the way, nitakushika bro. Unajua unacheka.
Hai, hii mtandao bana, hiyo makasiriko yako.
No, bro, umeniongelea vibaya.
Ay, ay, ay. Hey.
I'll sue you. Sahi cheka. I'm going to sue you.
Kweli sijui kama utaenda mbali. Endelea sawa.
Haya, we sema hivyo sitaenda mbali. I'm going to sue you. I promise you. I promise. Na mimi nikisemanga kitu,
Sisemi utaenda mbali, hiyo makasiriko uko naye.
hata kama nitafika Kakamega, hata kama sitaenda mbali, you are a bro from Luhyaland.
Eh.
Lakini let me tell you bro, if utaendelea na hiyo, kama hiyo ndio analyzing yako, kama unaniongelea mimi hivyo, unatuongelea hivyo.
Mimi kwani wewe na kuongelea, mimi nimeanza channel na wewe bwana. Hey, we.
Now leave me alone. Leave my name alone.
Mimi hata siwezi.
Leave my character alone.
In fact hata mimi sikuongeleangi, kwani huwa unanipea views ngapi?
In fact hata mimi si mtu mkubwa kwa YouTube. Then you leave. In fact, just toa picha zangu kwa nini yako.
Eh,
Just do that.
eh. Ah, wewe venye unakaa kina Devu anakuambia utoe.
Dev naeka juu na expose. Hata wao wakiniambia nitoe na wanisiu nitatoa.
Eh.
Unasikia? So unafanya juu mimi nafanya.
Juu sasa unajua sasa hawa hawana level yako, sasa hawezi kukuambia utoe.
Unafanya juu mimi nafanya.
Juu yuko kama wewe.
Ndio nakuuliza, unajua kama mimi naongea okay.
Ndafanya venye unafanya aje manzee, na sio unanifunza YouTube bana.
Nikuulize BIGY TV, mimi nilikosea nini? Ama mimi nimekosea nini?
Eh?
Ndio niongelea hivyo.
Hatujakosana by the way, in fact. Hata sasa tukipatana tunabaiana chai.
But and why you talking negative at no, why you kunywa chai vizuri, hata mimi nikiona video yako nifurahie kuiwatch.
Eh?
Sijamaliza hata video yako juu unaniongelea ushit.
Na ndio maana unajaji sababu hujamalizia kuiona.
Ndio nakwambia the little nimeona ina bore man, ina bore.
Eh, hiyo kitu imekutachi.
You are talking shit.
Kwani ni ukweli? Unajua kama si ukweli, ngoja, unajua kitu kama si ukweli umangi mtu.
You are talking shit.
Mbona inakutachi hivyo ni kama personal?
Ndio nakwambia unaongea ujinga, unaongea ujinga. The thing is unaongea ufala.
Hapana. Unaona kitu kama si ujinga.
Haiwezi kukutouch walai. Hata huwezi unaitupilia tu unasema tu ah, acha iende.
BIGY TV kitu acha nikwambie mahali tulikoseana na wewe.
Sababu juu inakuuma sababu maybe ni ukweli.
Mahali penye tulikoseana na wewe.
Unajua inaweza ropoka na pengine ni ukweli.
Mahali tulikoseana na wewe.
Eh.
Mara ya kwanza you posted my mpaka nilikudharau man. Bila kuniuliza ungeniambia director I am recording this audio.
Mm. Mm.
Ama nimerecord, can I post it?
Mm.
Ningekwambia post the way you can do it, but wewe si blogger, yeah, do it the way you can do it. You never ask for my consent. Do you know that is cybercrime?
Ah. Wewe hii kitu inakuuma ni kama ni ukweli bwana.
Ujui, si ndio? Ndio nakuuliza my voice, do you know my voice is cybercrime?
Inakutouch sana.
Who gave you permission to post my voice?
Ai. Hii hakuna cyber crime hapo.
Okay, so unadhani ni kitu ya mzaa, si ndio?
Eh.
Unadhani kitu ya mzaa?
Ingekuwa ni kwa ile inaitwa nini?
Okay, unadhani ndio nakuuliza my voice posting without my consent, unadhani kitu ya mzaa?
Ah, we sasa unajua Dante unaingisha ma feelings zenye hakuna. Na ndio maana nakuuliza, nimekuuliza swali simple.
Si feelings bro. Si feelings.
Hii kitu inakuuma, kwani ni ukweli? Uniambie ndio au la, ni ukweli?
Unajua, let me tell you. Now, unasema unanitafutia chai, kutafutia chai mtu, chai as an analyzer, and huwa alai and I, kwani umesema nini?
Eh. Chai ya nani anakutafutia chai? Eh, na wewe unajua kujikoroga baba.
Wewe ongea sahi kujikoroga.
Nimekuambia vizuri tukipatana sasa tujekosa, unaona?
One of these fine days bro. One of these fine days bro. Utakuja utasema mimi ni mbaya.
Mm.
Na mimi si mbaya. I'm just a humble guy. Tumemeet na wewe, umekutana na mimi, but you used my kindness kuitumia kama weapon.
Ndo nimekuuliza swali.
Unasikia?
Unajua nimekuuliza swali na hujanijibu. Na ndastick hapo.
Unaniuliza maswali gani? What are you trying to ask me?
Nakuuliza
Me, I'm asking you.
hii kitu mbona inakuuma sana ni kama ni ukweli.
Inaniuma juu unaongea ujinga.
Unajua kitu inauma mtu ni kitu ya ukweli.
Unaongea ujinga. Unasemaje ati mimi nataka kuchangisha? Michango ati michango. Who is wanting, nani anataka kuchanga?
Sasa sikia. Sasa kitu kama hiyo, kama unajua utai kuchangisha, ifai kukuuma, unajua hakuna kitu kama hiyo.
Sasa let me, inaniuma because I'm fighting hiyo mchango. Acha kucheka kama mjinga bro. Nisikize. Hii ni ujinga uko nayo man.
Ah.
Hii ni utoto.
Ai, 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 we kweli we hata unanishangaisha.
Ndio exposinga. Exposinga. Exposinga.
Hata unanishangaisha sana.
Exposinga. I'm talking to Biggie. Biggie amenikasirisha. Biggie ni kijana fulani huyo mwenye nilimleta kwangu akanifanyia interview ya Senor DAVE.
Ananijua si ati anijui huyo.
Ameunda video. Unaona?
Okay.
He is against me. Ile video nilisema that nimetoa meno nimerudishia Senor DAVE. Anasema mimi
Haya, kwani hayuko ushago huyo naye?
Unapanga kuitisha?
kuitisha michango.
Sisi tuko na jamii michango sisi.
This guy, unajua mimi namwambia nitamsua, nadhani mchezo anacheka cheka kama mjinga. Mhuyo huyo manyeze na mwera mukoti. Alafu yapo amepost ni sauti yangu without my consent.
Vipi? Hebu nibonge na.
Ndio huyo hapa bana. Mwambie nadhani anacheka cheka kama.
Kaka,
That's cyber.
Ah, leta.
niaje?
Fiti sana.
Mnavutana kwa nini?
Hii tunashindwa tunavutana na Dante ameshika, amecatch my feelings mbaya sana.
Cheki du hivi eh?
Aha.
Wanaume ni kusikizana. Shida ni gani bro?
Yeye ndo ako na problem.
Sema makosa yako. Umenikosea nini?
Anasema kuna venye umemduia na hujamduia fiti bro.
Kuna video nimepiga hapo
Ona
nikiongea juu yake na watu wengine hapo.
Okay.
Unaona? Sasa hiyo kitu ndio sasa yeye alisoma title sijui zikamkaa. Sasa sijui hata exactly what point gani ndo anaona ni uchungu, na ndio maana nimejaribu kumuuliza.
So do hivi eh? Hakuna haja ya kuvutana bro. Sasa tuko na matanga, una get? Hello?
Eh, nakusikia.
Yes, sasa tuko na mazishi. Cheki. Badala hizo drama mob na hazisaidii. Mama nimesave. Oh, una credit. Nakukora credit. Sawa. Nakukora credit. Hello?
Ehe.
Sasa kama hiyo video inaudhi hivyo na kuna venye unasema anapanga kuchanga. That is not true. Huyu mzee in fact ako hapa kuni help kujaribu kuzika madhe. So ukisema anapanga kuchanga juu ya meno, that is not true.
Mimi hata
It is untrue. Hakuna haja tuweke tutengeleze content na kutanish majina wase bro. Haileti.
Already jina yangu ilikuwa Tarnish kwa Senor DAVE. Again anaunga mkono kutarnish mpaka ameongelea malaika, amekuongelea. Hiyo video ametuongelea wote.
Bro, si fiti. Unasikia? Mimi unanikosana mimi sikujui. Na
lakini unajua Dante hajasikiza hiyo video, hajawatch hiyo video. Ukisikia vitu anaongea, ambia I rewatch aisikize vizuri.
kuongelesha
Haya.
unajua cheki.
Sikiza hapo.
Kama kuna kitu amepanga.
Unajua mimi venye na watch video yako nitai translate tofauti, ukweli?
Eh.
Na mtu mwingine anaweza translate tofauti na mwingine ata translate tofauti. So kama unajua vitu vyenye umebonga it's untrue, it's not true, si uache tu. Respect
Hakuna vitu untrue, cheki Watchdog.
Na amesema tuna divert content yetu ikuwe ya michango na sisi tunapinga michango. Sasa ameongea kitu kama hiyo. Sasa what is he trying to say?
Bro, mimi sidu michango tu. Kitu yenye nimedu, ama unataka nikupigie picha za mamangu kama amekufa nikutumie?
Mpaka saa hii nimekuletea simu na anauliza
Ah, hiyo sina shida, hiyo si ati trust, hapo iko sawa. Mimi by the way, in fact Watchdog hata sijaongea story za mazishi ama nini. Ati kuna nini nini, nimesema mazishi hapo ni ukweli nini nini. Lakini namwambia awatch hiyo video vizuri, asikize.
Sasa mimi unanimention nini? Nimedu nini bro?
Unaona? Asikize hiyo video vizuri.
Nakuuliza mimi umenimention nimedu nini?
Wapi nimekumention? Umesikiza hiyo video?
Take it, do hivi eh?
Eh.
Hakuna mchango yenye Dante anapanga. So kama umemake video yote ina do what
imetalk about mimi kuchanga na panga.
ina wewe bonga vitu zingine and it is content.
Yeye ni blogger, yeye ni analyzer.
It's
Mbona ana like kwa Senior Dave, anasema mpaka Senior Dave amenipeleka polisi.
anapeleka polisi gani uongo?
What is he trying to say? Ndio hiyo mpaka ameweka picha yangu. Alafu ananiuliza, bana ananiuliza.
Who is Senior Dev Tech Director Lee Dante to police for calling?
Sasa unaona Dante ana judge na title na kwa video hakuna kitu kama hiyo nimeongea hapo ndani.
What is, unajua bro, unajua title eh? Title ndio ulead msee to communicate. So bro, check eh?
Lakini kulingana na
Respect.
Alafu
mi najua wewe nini?
sababu yake nikamwa alichukua sauti yangu without
Watchdog wewe umekaa kwa mtandao unajua.
Yes.
my consent akapost.
Unajua umuhimu ya title, umuhimu ya thumbnail. Inakuwa na important kushinda video yenyewe.
But bro, mimi nakwambia kama
So mtu anaweza create title but ifanani na video ili ifanye nini?
najua, but ndo nakushow ukiona kitu msee ana disagree na wewe on a level yenye amekucall eh? You just have to come to an amicable solution ile yenye mna sort tu chini ya mwaba, una get. So unajua mi pia ulimake video kunihusu but siku respond as in trying to do this and that. Nilisema tu ni iko poa juu nimerespond kwa video yako pia. So unacheki?
Eh.
Sijai muongelea I've never talked about this guy but
But kama msee haja nini, respectfully mimi nako ask tu usiandike misleading title ama ukaandika story yenye ama ukafanya story yenye sio real. Ni heri ufanye tu kitu yenye iko hapo ya ukweli.
Last time you took my audio, alinicall kuni record akapost without my consent.
Nakumbuka, I remember I watched the video.
Na nikasema anyway, acha ni huyu mimi nitapiu na
I watched him. Hata sikuwa najua Biggie ni nani, but I have watched him twice. So Biggie,
Eh,
msisumbuane hivi, msiwestiane time. Hii mambo ya kusumi hata msipendi. Ndio nachikigi vitu mingi mimi unyamaza, hata kama unachiki huyu anaitwa Simeon.
eh.
Wewe unachiki vitu zenye anadu na si right, na wewe unajua si right, but nimetulia, una get.
Aha.
So kindly usidu hivyo. Vitu zenye hazi please msee akiku reach out mbonge, understand ame reach out mbonge. Hakuna haja tukimbizane na views alafu si wenyewe tunaleta now real hate.
Aha.
Hiyo real hate haifai, inafaa tu ikuwe tu hate ya content, unaelewa? Ile yenye tutakutana na wewe bonge na wewe tu ni hiyo, lakini sio vitu kama hivi.
Na hiyo na sasa si hiyo hate ya content yenye unasema ndo nani anaibadilisha inakaa real.
wewe ni content creator.
Eh?
Hiyo hate yenye unasema better tu mtu akae kwa hate ya content lakini real tu nyi mko fiti, ndo hiyo yenye nani Dante anabadilisha anaiweka inakuwa more personal.
Unajua sasa Dante unajua kulingana na hawa si especially hawa, relax kiasi.
Wametuumiza, Senior Dave ameniumiza vibaya.
Unaona hawa viewers wenyu,
Mhm.
hawa viewers wenyu wengi wao hawa differentiate between Dante na Biggie as a person.
Mhm.
Unanipata?
Mhm.
Wana connect Dante na content. So wewe ukifanya content hata kama si ukweli kumhusu, au wanaichukua ni real kwa sababu nani amesema ni Biggie, una get?
Mhm.
So you have to be cautious about this because you know well what you have said is not true. It is for the content purpose. But hawa si wachukui content, hawa wanachukua reality. Sijui kama unaniget.
Ah.
Sasa ndio maana unachukua msee ana beef na wewe sana. Wewe unajua pale hivyo kwa Senior Dave kuna vipindi zinapikwa kitu kaa hiyo. Kuna zingine probably zinakaa real, zina convince kitu kaa hiyo. But juu hawa sio wameconvincewa na kila kitu yenye Senior D anadu. Si kila msee anaamini tu kila kitu basi ina come from that ni ukweli. The same affects ukiandika vitu kaa hizo ama kusema vitu kaa hizo zinamuaffect as a person because anajua at the end of the day kujitoa kwa hiyo kitu imesemwa na si ukweli itakuwa ni Itakuwa ni ngori. Unanipata bro? Hello?
Sawa, nimekupata.
Itakuwa ngori yeye kujitoa because utapata mna share almost fan base ya the same people. Unlike mimi mwenye ufanya tu huku nimefanya content ingine tofauti hata na ile yenye nilifanya. Nyinyi mna share almost same viewership, I would say. So
By the way, mi hata niko kando na hawa sana.
you have to be cautious. Juu amekucall ni beshte na kaa nyinyi mabeshte mnajuana.
Mimi in fact
Mpaka nikamleta kwangu man. Hata wewe hujaifika kwangu. Huyu jamani nimemleta mpaka kwangu, akafanya mpaka nikahama.
Nyinyi mabeshte bro, do hivi eh? Nyinyi tu ni mabeshte wenye mna disagree on a very small thing. Do hivi eh? For the friendship that has been there before, probably you never know. Kesho utamhitaji, kesho atakuhitaji. Kama mimi wasee wenye wame come through for me, I never knew I would need them. But what I did was, I did a clean content. That is why they are coming through. Hata huyo Senor DAVE ali come through. QK ali come through. Kwa nini? Because they know my content is legit, it's not personal, it is real. So wana come through. But wewe ukitengeleza beef iko hivi, itakuwa ni beef mbaya. Hiyo ukifika mambo ya kusu, maybe ako na backup ya wasee kumsue, kukusue, mnasumbuana bure na nyinyi ni sisi wote ni content wenyewe. Tuseme tu kulingana na channel zetu, si ni wa kukama. Una get? Hello?
Nakusikia.
Si ni wa kukama. So hakuna haja yenye tusumbuane at these low levels. Ndio maana unaona mimi naangalia tu hata huyo anaitwa Simeon. Namuangalia tu juu najua yeye ni content creator, ndiye amekam, anajaribu kugrow. So kama jina yangu itamlisha, acha grow.
Sasa basi,
Itampotea tu content level, but sitaichukua like at a personal level like unacheki na take the next step and stuff z.
Na Simeon amjai ni tu mse tumemeet. Anajua how I feel, nimuelewa.
sasa huyo Dante basi mpe mashauri kidogo, aache kucatch my feelings.
Sasa basi we do something about that video.
Ongeleshe, mwambie hii mtandao asikuwe na feelings sana akiongelewa.
Yeah, lakini pia uifanye akiongelewa ni sawa, kuongelewa ni tofauti na kudanganya.
Na kudanganyiwa.
Una get?
Nasikia?
Hakuna kitu nimedanganya kwa hiyo video. Unajua yeye hajawatch video aisikize.
So ulianza kudanganya ukawasafisha nyumba ama unamaanisha nini? Sijawatch video.
Bro, do hivi eh?
Hey, hebu kiasi kuna video nataka ku nini saizi kuupload.
Haya.
Haya, sawa basi, mi nimetry my best as an elder brother between the two of you.
But before you finish, Mister, ulitumia voice yangu ulirecord bila kujua. Mimi sijai kupost mahali, hata sijai ongelea huyu Biggie. Since alichukua alikuja akamake video na mimi, mimi sijai make video na yeye.
Yeah.
Ai.
Na akaenda. Nilimpatia video.
Dante, wacha kuchukua hii kitu ni personal sana.
Nisikize. Mimi nataka
Sasa basi ona, fanya hivi, fanya hivi Dante.
kuambia hivi. This is my last words to you.
Ah, sikia, fanya hivi ukirudi kama ukirudi huku
Left alone. Leave Dante alone, leave Director alone. Tafadhali.
ngoja we usikizi.
Mimi nimemaliza mbele ya nani? Juu kesho kukiwa na kitu kifanyike, I don't know. Na mimi si ati ama mimi sijui nitafanya nini.
Ndio maana
But if kesho tukikutane mahali, mimi nimekuona na nimemaliza.
haya. Sawa, hata mimi nimemaliza, nimekupea time nikakusikiza.
Haya, sawa.
Juu unajua ni kama yeye naye ananithreat sasa, ananitishia.
So, zizi msifikishane hapo.
Juu
Sasa mimi
Hata tu kuniongelea lakini hukucheki nikirespond kwa sababu naelewa.
sasa unajua mimi
But then tukiharibiane majina kwa sababu tunataka views ama support haifai kabisa.
sasa unajua ni yeye, unaona Watchdog?
Yeah.
Ni yeye anajaribu kuimake so personal, ni kama kitu inakaa so, yani ukweli sana. Yani yenye mimi naongea ni kama kwake ni ukweli sana. Unajua kitu kama si ukweli obvious hata kuuma. Mimi hata uniongelee useme niko hivi niko hivi na najua ai sisi wote ni watu wa content.
Unajua kitu inafanyika hapa, huyu ni msee
Mtu yote anapost kitu YouTube ni content.
amekuwa na kina Senor DAVE, una get? Na ni msee in a way ametumika vibaya. So ana feel hiyo hit.
nataka kujitoa kwa hiyo mimi.
Anataka kujitoa kwa mess. Una get? So we mu understand from the point of alikuwa mahali penye alifanya kitu yenye ana regret because of what are the results. Unajua unaweza fanya kitu hata wewe Dante najua kuna nani anaitwa BIGY TV. Kuna vitu zenye umefanya kwa life yako unasema you would have done them differently. Si ni kweli? Hakuna venye huwezi kuwa tu umekuwa tu straightforward ati wewe unapatanga vitu right. Hiyo utakuwa unadanganya watu. Hata mimi mwenyewe kuna vitu na regret nasema I would have done them differently. So kindly,
Huwa nakushauri Na huwa anatoa kwa mashauri nikikwambia hiki tunafanya, fanya hivi na hivi na hivi na hivi kama unasaidia watu. Na hata tukiongea naye kwa hii video, Maana bado inaendelea hii audio. Tukiongea naye pale nimemwambia vizuri, what you are doing si right. Akaniita nini? Akasema wewe ni mjinga. Akaniambia wewe ni mjinga, wewe ni Mluya mjinga. In fact, by the way, on your note, mimi si ati mimi ni Mluya complete. Unaona? Mimi ni Mwafrika. Sawa sawa. Hata nisingilie hapo sana. Kitu mimi nasema aje? Umeniita mjinga. Nikasema hapana, huyu jamaa ananitishia nini? Ananitishia na threaten, mara ameguzia mahali pale ati tusikutane, tukikutana sijui nini, akakata hiyo story ya kutaka kuendelesha. Unaona? Thank God ni kila kitu inakuanga tu na evidence. Nothing hainanga evidence mimi kwangu. So huyu jamaa amenitishia hiyo mambo yote. Akaniita mjinga, akasema oh sijui tukikutana nini nini, lakini chenye mimi najuanga. Na hiyo bado nitamwambia, na akitaka kusikia, akitaka asikie. Kwa sababu gani? Sababu tell me why utakuja uanze kusema vitu zenye mimi mwenyewe sijaisema. Zenye mimi mwenyewe sijazisema. Alafu kitu kingine mimi inanishangaisha, kama hii kitu unaongelea, mimi hata in fact mi by the way, mtu aniongelea aende aseme vitu zake huko, aandike title zake huko, na as long as najua hainihusu na haina ukweli yoyote, haiwezi niuma. Haiwezi niuma kwa sababu the last video yenye nilipiga jana, mimi nilielezea tu vizuri, nikasema hii jamaa, hii mambo anaanza kwa accuse mtu na kumuita mchawi si vizuri. Unaona? So ati hapo nilikosea. Unaona? Nikaanza nikaelezea vizuri, nikasema aje, maybe hii mambo mtu anatafuta kuita mwenzake mchawi, kuita mwenzao sijui nini, anataka kujicreatia shida, na ndio hiyo shida akuje anzishe nini, ianzishwe tena mchango yenye ilisemekana hizo mchango zina nini, zina koni watu, zinaibia watu. Unaona? Mimi nikaongea tu hivyo. Is there any wrong statement nilisema? Hebu mniambie kama kuna kitu mbaya hapo nilisema, sababu that is the thing yenye anakuja na kusema atanisiu nayo. Kuna kitu mbaya hapo nilisema? Ati mimi nakuanga ati mbona nasimama side ya kina Senior Dave, mbona nasimama side ya kina nani? Senior Dave wenyewe niliongea nikasema aje, kwa sababu mimi sikukuwa huko kwa hiyo manini zao, mimi sijui mambo zao, lakini kama wana act, acting ni mzuri, watu wanaenjoy kuona watch your act, na hata baada ya kuongea mambo yote tunaona bado watu wanaendelea kuwatch, views zao bado zinaendelea kupanda, bado tu wanaenda live na wanatumiwa pesa. Hakuna kitu yote mimi nimeona imechange. Na ndio maana hata nikamwambia bro, kama unafanya kitu perfect na unataka kufanya kitu real na yuko hapa kwa content, uko hapa kwa machungu wenye sijui walikufanyia, kwa machungu wenye walikusaliti, uko hapa kwa machungu ya kutetea watu ambao wameibiwa, fanya hivi, usipost hii kitu basi kwa YouTube. As long as una post, that is content. Juu kama si content, utaenda kwa polisi uripoti, uko na evidence, uende na wale watu ufanye nini? Watoe ushahidi, wawastaki, waende washikwe, wafungwe. So mimi ameniambia anamalizana nani? Anamalizana na Senior Dave akuje kwangu. Anamalizana na Senior Dave akuje kwangu. What chenye tujui sijui anamalizana aje. Kwani niliguza kidonda ya mtu? Kwani niliguza plani ya mtu next ama ni aje? Juu mimi sielewi. Sielewi kitu kubwa hapo yenye niliongelea ikakuwa imekuwa machungu kwake kiasi hii yenye anaongea hivi. Sioni kabisa. Hata mimi nimejaribu mpaka nikajirewatch hiyo video mara kama tatu, nikisikiza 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 nikisema huenda ikawa maybe imejireedit na ma AI ikaweka vitu zenye hakuna. Unaona? Ikaweka vitu zenye hakuna. But mimi I just toa ushauri. Mimi ni just niambia mtu kuna kitu huwezi accuse mtu naye. Ukiaccuse mtu na kitu fulani, hiyo kitu inaweza kukuletea shida. Sababu gani? You accuse this person with nini? Uchawi. Una accuse yeye na wizi, una accuse yeye ni, yani ni kuaccuse, ni kuaccuse wewe ni muuaji, wewe ni jambazi, wewe ni mwizi. Na sina hiyo evidence. Sina hiyo evidence ya kutoa niseme enyewe hii ndio uchawi yake inakuanga hapa, enyewe hii ndio nini yake inakuanga hapa, enyewe ni muuaji ako na bunduki iko hapa. Sina. Thank God, wacha nikwambie, thank God hawa kina Senior Dave na director nani ni watu tu, ni watu wamekomaa kwa internet. They know vita ya internet, watu wanatafuta views. Shukuru Mungu hao watu washakaa hapo wamezoea.
Walishazoea pale, sawa, wanajua ni watu wamekomaa hapa akili. Juu hata mpaka ukaleta mpaka ikaletwa nani, ikaletwa Watchdog pale hivyo kwa simu. Akajaribu kutushauri, akajaribu kutuongelesha, akajaribu kutuambia nini, kutuambia bro, nyinyi sisi ni watu wadogo, at least hii mambo tuache vita za mtandao. Tuache kubeba grudge za mtandao, tuache kuchukulia vitu mtu anashoot akipost huko ikuwe more personal. Lakini jamaa bado ako na machungu, hakutaka kusikia mashauri. So mimi ningefanya aje? Mimi lazima ningerekodi ni post na mimi nami nikuwe na evidence yangu nimejiwekea in case hii simu ipotee, niko na audio yenye ni record akisema, akinitusi, akisema kila kitu pale hivyo. Unaona? Anyway guys, thank you so much manze for watching. Kama umje subscribe, make sure umesubscribe hapo hivyo ndani ya BIGY TV. Na mimi si ati niendelea na hizi vita zao. Mimi niko na vitu zangu zenye huwa nafanya na niko na shughuli zangu zenye nafanya. So wewe kuniambia hapo mambo ati niache Dande kuniambia ati niache kumuongelea, mimi simuongeleangi. I do my content, I do my videos, I post. Yangu ni content. Na huwa nasema yangu ni content. Si ndio? So mimi nafanya mambo zangu, nafanya podcast zangu na post. So make sure guys, kama uje subscribe, subscribe pale hivyo, piga like, alafu weka maoni yako kwenye comment section. Tukienda naye pamoja. Thank you so much guys. Peace until the next time.